Assalamu alaikum, naitwa Mahmud Saif, ni cabin crew wa Azam Marine. Tunapenda kukaribisha katika chombo chetu hiki kipya cha Kilimanjaro 8. Kama unavyojua kuna class tofauti, kuna kuwa na economy, business, VIP, royal class, lakini boti yetu imekuja bila business class. Tumefanya economy imekuwa kubwa, imekuja VIP, imekuja royal class. Tunakuja VIP na royal class inakuwa na siti jumla 72, VIP na royal class peke yake siti 72, ambapo 72 hizo kuna 16 za royal class alafu kuna 54 za VIP. Tofauti ya mtu anapokuwa economy, kwanza hatopata huduma ya wifi ambayo sasa hivi kila mtu ulimwengu wa utandawazi, kila mtu anataka wifi online, ya post anapoenda, aposti kila ajiachia, ingie live. Niko bila wifi huwezi kufanya kitu, na njiani humu tulipo sisi network hamna. Kwa hiyo hiyo ni namba moja kwamba kuna wifi for VIP ni royal class, there is wifi service, but for economy hakuna huduma hiyo. Na huduma nyingine kama ni breakfast, some snacks, drink kama chai, kahawa, juice na yogurt, sometimes fruit. Na royal class ndo inakuwa ni higher class zaidi kuliko zote, kiasi ya kwamba huduma yake ipo juu kuliko hata VIP.
Actually, I know Zainab from Mkali wa Jiko. Long time we work together.
Kiukweli namfahamu Zainab kupitia Mkali wa Jiko, tulifanya kazi pamoja.
Zainab long time with Azam and for Mkali wa Jiko for the competition.
Namfuatilia Zainab toka zamani akiwa na Azam na kupitia Mkali wa Jiko ambayo tulifanikisha sana mashindano hayo, na nakwambia hivyo kwa sababu nilifanya naye kazi.
Successful, very successful. I can tell you because I work with her. So I wish more success for her. I invite her to come to also to see the place and to continue the competition also.
Kwa hiyo namtakia mafanikio mengi huko mbeleni, na ndio maana nimemwalika kuja hapa kujionea, kutushauri na kuendeleza mashindano.
Actually, we provide hospitality,
Kwenye hoteli yetu tunayo mambo chungu nzima, na huko mbeleni pengine tutaitumia kwa ajili ya kuendeleza mashindano, kwa sababu hapa tunavyo vyakula vya kimataifa na mashefu waliobobea.
room service and food safety hygiene. We are in this industrial a long, long time. Actually, we have international menu. This international menu, we have expert chef. We provide Indian food, we provide Italian food, some item we provide American food.
Tunavyo vyakula vya Kihindi, Kiitaliano na vya Kimarekani. Kwa hivyo ukichanganya vyote hivyo unaona jinsi gani tupo kimataifa zaidi.
So it will be mix and match American and Italian and Indian international food.
Kikubwa ni kuzingatia usalama wa chakula na usafi wa kiwango cha juu zaidi na muonekano wake.
Zainabu toka nimeanza kuona kipindi chake na mpaka imefikia kukutana naye hapa nilipo na kuweza kukaa naye kushare idea mbalimbali kuhusu mambo ya mapishi, na kwa ukweli nilikuwa nakifuatilia sana kipindi chako kwa muda mrefu, lakini imekuwa kama excitement kwangu mimi kukutana na wewe hapa.
Zanzibar ni moja ya visiwa ambavyo vimebarikiwa vyakula vya baharini, nikimaanisha seafood. Na moja ya lengo ama sababu kuu ya kutaka Mahanjumati kutembelea visiwani Zanzibar ni kwa ajili ya kuonyesha watazamaji wetu authentic seafood recipe kutoka Zanzibar. Na hapa ni hoteli mojawapo ambapo ipo Zanzibar na ipo maeneo ya Bwejuu. Hii inaitwa Cterra, na tumekaribishwa vizuri hapa kama ulivyoona mapokezi yao, na tutakuwa na chef ambaye atatuonyesha sasa one of the best seafood recipe in Zanzibar, ambayo hii itatumia moja ya vyakula vya bahari kwa ajili ya kuonyesha jinsi gani ya kutayarisha vyakula hivi, lakini mwisho wa siku ujifunze a very authentic seafood recipe kutoka Zanzibar kwa Wazanzibari wenyewe. Ungana nami sasa ambapo rasmi tutaenda kuonana na chef ambaye atatupikia one of seafood dishes ya hapa Cterra.
Kwa majina naitwa Melio Loshuku Kelembo, ni chef, head of the chef kutoka Cterra Hotel. Leo tunakwenda kupika dishi ya Swahili octopus curry. Mahitaji yetu ni uzile, tuna manjano, tuna vitunguu maji, tuna ndimu, tuna nazi, nyanya, tuna chumvi, tuna kitunguu saumu, tuna pweza. Tunaanza kupika pweza wa nazi kwa sasa.
Anza kuweka kitunguu maji, naweka manjano ya poda, naweka uzile wa poda. Sasa tunaenda kuweka pweza wetu. Kisha naenda kuweka nyanya, naweka chumvi. Okay, watu wengi sana wanapendelea kula hii pweza wa nazi. Sana sana huwa wakija huwa wanapendelea kula pweza nazi. Kwa karibuni sana. Tunakwenda kuweka nazi. Na hivi ndivyo inavyokaribia kama unavyoona mchuzi wetu wa pweza.
Katika nyakati mchanganyiko za maisha, tunawahitaji zaidi wale wanaojua vizuri mahitaji yetu. Hawa ndio wale tunawapenda sana. Hata wenye nguvu miongoni mwetu bado wanafanya bidii wakitazama malengo yao. Jasho na uchovu sio kitu. Ukamilifu wa siku, ndoto za utekelezaji wa mipango na kufikiwa kwa malengo inatuhitaji tuwe fresh na wenye nguvu kila wakati. Uhai, ladha ya maji safi ya kunywa, huamsha hisia na kukata kiu. Ni zaidi ya maji ya kunywa, ni chaguo la mtindo wa maisha. Maji ni uhai, bidhaa bora ya Bakhresa.
Habari yako Mgosi?
Asa nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5, usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Hapa tunakwenda kupika wali unaitwa jeera rice. Maandalizi yake ni wali, tutakuwa na uzile mzima mzima na bata. Anza kuweka bata, kisha uzile, nafuata naweka wali, nakoroga.
Chef Melia ametutayarishia dish very tasty na very nice, very interesting kwa sababu ni kitu ambacho ndo nilichokifuata Zanzibar. Nilitaka tengeneze seafood na amechagua one of the best seafood ambayo watu wengi hawajui kuipika ambaye ni pweza. Mara nyingi pweza watu wanajua labda wanatengenezea tu soup peke yake ama kumkaanga, but the recipe ambayo ametutengenezea hapa kutoka Cterra, it's very unique and very tasty, and I'm sure hata wewe nyumbani umejifunza, lakini pia umeburudika. Kitu ambacho nimependa kwanza ni chef kutumia vitu ambavyo vya asili ya Zanzibar kama vile viungo, na ametumia kiungo kimoja hapo ambao hii ni cumin inaitwa ama bizari nyembamba, lakini huku Zanzibar wanaita kwa jina la uzile. Ametumia hiyo kwa ajili ya kupikia wali. Kama unavyoona ni very simple recipe ya wali, lakini ukiongeza tu uzile unapata ladha tofauti ya spices nzuri kabisa kwenye wali wako.
What we focus on here in Cterra is we try to diversify our menu to bring the local taste to an international cuisine using the local supplies and local ingredients and investing in the local talent to understand the international standards of bringing the food to the guests.
Tunachokizingatia zaidi hapa Cterra ni kwamba tunaipa nguvu thamani ya chakula chetu cha asili kwa kukitengeneza katika muonekano wa kimataifa. Lakini hii inaenda sambamba na kuwapa fursa wapishi wetu, watu wetu, na kuwapa ufahamu wa nini kinahitajika kuwapa chakula chenye hadhi ya kimataifa.
So this is mostly what makes Cterra different.
Na hii ndio tofauti yetu Cterra.
The way that we present the food, the way that we serve to our guests, the attention that we put into providing a local experience with an international standard that would fit for anyone who can come here.
Namna ya uwasilishaji wa chakula chetu, tunavyowahudumia watu wetu na umuhimu tunaowapa watu wetu ni ule ambao utamfanya yeyote atakayekuja hapa kuweza kufurahia.
So far my stay here at Cterra has been very lovely. Watu wa hapa ni wakarimu sana, wametupokea vizuri, tumekula chakula kizuri and since siku inaanza leo kuanzia kwenda kwenye boti, kushuka, tumepata very good experience pia katika boti ya Kilimanjaro 8 na pia huduma zake ni nzuri. Kwa hiyo the whole journey from Dar es Salaam kuja mpaka Zanzibar mpaka tunapokelewa, njia nzima mpaka kufika huku Bwejuu ambapo ndo hoteli ya Cterra ipo, imekuwa very calm for me naweza kusema. Na pia at the end of this program ndo mwanzo wa kuandaa kipindi kipya cha wiki ijayo ambapo tutakuwa na mambo mengine mazuri zaidi. Kwa hiyo I hope utaendelea kufuatilia kipindi chetu cha Mahanjumati, na msimu huu mpya tutakuwa na vitu tofauti, lakini pia hatutaki sana kukuweka studio, kwa hiyo tutakuwa tunakutembeza maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kukuletea mapishi ya aina tofauti pia. Kwa hiyo endelea kuwa nami Zainab Issa, na pia ningependa kuwashukuru wadhamini wetu SS Bakhresa pamoja na Azam Marine kwa kutupa hii support, kututoa Dar es Salaam mpaka Zanzibar kwa ajili yenu nyinyi watazamaji, kuwaletea kile kilicho bora zaidi. Kwa hiyo until next time, ulikuwa nami Zainab Issa, lakini pia wenyeji wetu ambao hawa ni Cterra Hotel ambayo inapatikana Zanzibar huku Bwejuu, and I hope tutaungana tena wiki ijayo. Until next time, bye.
Welcome to Cterra Beach Resort Zanzibar.
Suena Ramiro LR. Corridos epidémicos.
Baba, naomba ninunue mpira mpya.
Hapana.
Chai.
Utamu wa Azam Bagamoyo Sugar kutoka shambani mpaka jikoni kwako ili kuongeza utamu kwenye maisha yako.
Mwanangu, twende nikakununulie mpira.
Katika nyakati mchanganyiko za maisha, tunawahitaji zaidi wale wanaojua vizuri mahitaji yetu. Hawa ndio wale tunawapenda sana. Hata wenye nguvu miongoni mwetu bado wanafanya bidii wakitazama malengo yao. Jasho na uchovu sio kitu. Ukamilifu wa siku, ndoto za utekelezaji wa mipango na kufikiwa kwa malengo inatuhitaji tuwe fresh na wenye nguvu kila wakati. Uhai, ladha ya maji safi ya kunywa, huamsha hisia na kukata kiu. Ni zaidi ya maji ya kunywa, ni chaguo la mtindo wa maisha. Maji ni uhai, bidhaa bora ya Bakhresa.